Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mda wangu Hot Chamber, hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa, na kuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine, basi nakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo huyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia zile current issue, breaking news na vitu vingine kama hivyo kuhusiana na ma celebrities wetu, yani mimi ni mastaa wetu na watu wengine maarufu wanao hit na wanao trend sana kwenye midomo ya watu. Maana kuna kutrend kwenye social network, lakini kuna kutrend kwenye midomo ya watu vile kila muda mtu anamzungumzia tu fulani, hiyo inakuwa ni kama trending issue ambayo imeikumba sehemu fulani hivi. So ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na Ali Kiba. Hope we all know kwamba Ali Kiba sio mtu ambaye amekuwa akizungumziwa sana hasa katika mziki wake, yani kwenye industry ya mziki amekuwa ni mtu wa kimya sana, na akitoa kitu basi ujue ni kwamba, na ukiona kazungumza ujue amezungumza point na vitu kama hivyo. Ni amekuwa ni mtu ambaye ni msiri wa mambo yake, vitu vingi sana pamoja na mke wake, kwa sababu tunakumbuka hata kwenye ile ndoa yake aliyofunga ndoa na Bi Amina ilikuwa ni ndoa ya kisirisiri, na mpaka alipokuja da kumalizia sherehe yake. Lakini kubwa zaidi ambalo liliwacha watu midomo wazi na mshangao mkubwa ni ile kwamba kumbe huku mke wake ni mjamzito, alafu hakuwahi kuposti mpaka anajifungua, hakuwahi kusema chochote mpaka ikafikia siku ile kuposti kapicha kake Instagram page akiwa yeye na mwanae, ndio watu wakajua jamani, kumbe Ali Kiba ana mtoto. Kwa ni watu ambao mambo yao wanaweka kwa siri siri. Sasa tunaelewa kwamba jana ndo msiba, tumetoka kumaliza msiba wa marehemu Reginald Mengi ambaye alifariki siku ya kuamkia tarehe 2, I mean, alifariki mzee wetu, na jana ndo tumempumzisha katika nyumba yake milele. Sasa ni matukio mengi sana yalikuwa yakiendelea kwenye msiba, watu wengi sana walihudhuria, lakini tukio moja ambalo nikukumbushe tu ambalo lilihit sana kwa siku ya jana na juzi kuhusiana na ile kauli aliyoitoa RC Makonda kuhusiana na amefanya kama kutoa kashfa fulani hivi kwa kabila la Kichaga, though alikuwa anasema kwamba yeye haikuwa maana yake hiyo, ila watu wametafsiri vibaya na akaomba msamaha na vitu vingine kama hivyo. So kutokana na kumaliza hivyo, lakini kuna issue ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimzungumzia Ali Kiba kwamba kuna picha fulani huko msiba wa huyu umeisha, lakini kwenye Instagram page yake akaposti picha fulani hivi ikimuonyesha kama kivuli cha Ruge, then akaandika caption ya dark kiasi kwamba kama anasikitika fulani. Hiyo picha kwenye mitandao ya kijamii imezua gumzo kubwa sana, imezua maswali kwa watu wengi sana, kwamba watu wanasema inakuwaje mpaka Ali Kiba anaposti kitu kama hicho wakati hakuwahi hata kumzungumzia Ruge, hata kabla msiba wake hakuwahi kuzungumza chochote, hakuwahi kuposti, inakuwaje leo amefanya kitu kama hiki? So watu wanauliza huenda mzimu wa Ruge unakuka unamsumbua Ali Kiba au amemisi Ruge. Na hii kumbukwe ni mara ya kwanza kabisa Ali Kiba kuposti hata kivuli tu cha marehemu, ni kwamba hakuwa na mazoea kama hayo. Sasa sijui kavurugwa na kitu gani Ali Kiba. So kutokana na hili watu wengi sana wametoa comment zao, nitakusomea baadhi ya comment. Nitakusomea baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kuhusiana na hiyo picha na caption ambayo ameitoa Ali Kiba kwenye Instagram page yake. Kwa huyu mwingine akasema tukatae, huyu hawezi kusahaulika. Yaani huyu amemzungumzia huyu Ruge kwa sababu huyu Ali Kiba, I mean, ameposti picha ya marehemu Ruge ambaye amefariki miezi kama miezi miwili iliyopita hivi na tayari tumeshampumzisha. Na huyu mwingine anasema inawezekana kuwa na kipaji pekee, I mean, inawezekana kuwa na kipaji pekee isitoshe, anahitajika wepo mtu kukuwezesha kutumia kipaji ulichonacho kupata mafanikio. Huyu ni coach. Athari ya kutokuwepo kwa Ruge, wale ambao wanaojua mziki huu mzizi wake wana mafanikio yake wameanza kuona. Inawezekana pia hata headline ya wasanii pale wakubwa kama akina Kiba pale crowds nayo imefifia na vitu kama hivyo. Lakini kuna mwingine akasema imekuwaje leo kwa post hivi na sio taratibu wake. Huyu mwingine amepost amesema kwamba umewaza nini baba, sio bure, kuna kitu umewaza hapa, ama kuna kama una gumu lolote basi inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kipenzi changu. Then akamalizia na da. Lakini yote huyu anasema yote haya akayataka Gwajima. So hivyo ndivyo comments zilivyosomeka kutokana na hii picha ambayo ameiposti Ali Kiba. Ni kitu ambacho kidogo kimeleta mshangao na maswali mengi kwa mafans wa Ali Kiba na vitu vingine, kwa sababu ni vitu ambavyo hakuwahi kuvifanya. Alafu Ali Kiba ni mtu ambaye amekuwa ni mtu msiri sana kufanya mambo yake, hivyo hilo jambo limekuwa kidogo kama limeleta utata na Issue fulani, kwa sababu ndio sio issue ya kawaida, in short ni issue ambayo kusema kweli ni issue ambayo inauma. Alafu sasa sielewi amewaza nini, kwa sababu hata kwenye kundi la THT hakuwepo, afu kwenye msiba wa Ruge hakuzungumzia kihivyo kama umemuumiza au ni vipi. Na kuna vitu vingine ambavyo vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii alinyamaza tu. Sasa kuondoka kwa marehemu Mengi kweli ndio kimepelekea huyu amkumbuke na Ruge au ni vipi? Na je, huenda kuna siku nyingine itatokea naye atamposti marehemu Mengi kama alivyoposti kivuli cha leo cha Ruge au ni vipi? Yaani ni maswali ambayo wengi wamekaa na kujiuliza maswali mengi. So huenda wamesema jamani, huenda mzimu wa Ruge unamsumbua kwa sababu sio kawaida yake kufanya vitu kama hivi. Mwingine akasema imekuwaje na sio taratibu, kwa sababu imezoeleka Alikiba sio mtu wa kuposti posti vitu kama hivi. Kama kiposti kitu jua ni kuhusiana na mziki wake. Hajawahi kuposti kitu kusema kwa ajili ya mtu fulani au ni vipi. Sasa hatuelewi. Yaani kila mtu amebaki kudua, kila mtu amebaki na question mark kwamba inakuwaje mtu kama King Kiba kufanya kitu kama hiko jamani. Alafu nasikia juzi kati hivi kulikuwa na 40 ya mtoto wake. Sijui ni kweli au ni vipi, mtoto wake tayari amefikisha 40, lakini yeah, of course na alifanya kasherehe fulani hivi huyu jamaa, ndipo watu wengine wale waliokuwa wanajua, waliokuwa hawafahamu kwamba huyu ana mtoto sasa hivi, ni mtoto wa kike sijui wa kiume yule. Anyway, lakini ndo hivyo Alikiba bana na mtoto amezaa na huyu Ami na mke wake ambaye mwaka 2017 kama sikosei alifunga naye ndoa kule Kenya Mombasa, na kumalizia ndoa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni ndoa ya kifahari. Na vitu vingine kama hivyo. So ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vinazungumzia Alikiba, Alikiba, Alikiba ni issue ambayo imetrend kutokana na kwamba sio mtu anayezungumziwa. Sasa kila mtu anaposikia jamani Alikiba amefanya nini tena, unajua ni inakuwa kama ni mshangao fulani hivi yani inakuwa kama ni mshangao fulani hivi, watu wanaduaa kwamba inakuwaje huyu mtu kafanya kitu kama hiki, na kila mtu anakuwa anajijengea taswira yake kwamba inakuwaje kapost kivuli cha mtu huyu ambaye alishafariki alafu kaandika da. Kwa huenda kuna vitu kama vimisi. Unajua Ruge naye alikuwa na msaada mkubwa sana katika wasanii. Ndio maana nimesema uishi hapa duniani, hata kama ukiondoka vile watu waumie sana juu yako, wasianze kusema da afadhali kaondoka. Ruge, marehemu Ruge aliacha pengo sana kubwa kwa wasanii, na ndio maana huenda hata nani huyu Alikiba anapata tabu sana akikumbuka kuna vitu vingine haviendi bila yeye. Ruge huenda naye alikuwa ni msaada wake kwenye mziki, huenda naye alikuwa ni mshauri wake au ni vipi, lakini vile vile hata Mengi naye pia ameacha pengo lake kwa sababu alikuwa ni msaada kwa watu, alikuwa voice of the voiceless, alikuwa ni mtu ambaye na mchango mkubwa sana kwa walemavu, watu wasiojiweza. Alikuwa anatoa misaada kwa maskini, lakini hata kule Machame pia kuna watu wameelezea ushuhuda kwa vile Mengi alivyofanya vitu vingi sana. So hao watu lazima wakumbuke tu, yani hata kama tusahau vipi, kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvisahau kutoka kwa hawa watu ambao wanazidi tu kuondoka katika ulimwengu huu jamani. Watu wanaofariki, kuna posti fulani hivi nikaiona nasema jamani, watu wanaofariki wote matajiri afu maskini wote tunabaki, tumemkosea Mungu nini jamani? So issue ndio iko hivyo jamani. Alikiba amefanya hivyo yeye kwenye nani yake, kwenye Instagram page yake amempost Ruge na kivuli cha Ruge, I mean, yani ni kama kivuli cha Ruge hivi, then na caption ya da. Sasa watu wanajiuliza imekuwaje mpaka kafanya kitu kama hiko wakati sio kawaida yake. Je, wewe unahisi ni nini? Mtazamo wako ni nini hasa juu ya hili jambo? Unahisi Alikiba amemkumbuka au ni vipi? Au unahisi ni nini? Najua na kipi kitu gani cha kumshauri Kiba kwa hiki kitu ambacho kimetokea? Nikutakie wasaa mzuri wa kudrop comment yako, lakini vile vile na like pia, na kama huja subscribe fanya hivyo sasa, na kutani on hiyo notification bell, yani kubonyeza hiyo alama kengele ili ila habari zote ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Kama haujashare pia fanya hivyo sasa. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.